Kanuni ya tatu, epuka udhamini. Mithali 17:18, aliyepungukiwa na akili hupana mkono na mtu na kuwa mdhamini mbele ya mwenzake. Kwa hiyo Biblia inatueleza hapa kwamba aliyepungukiwa na akili yeye ndiye anaweza kufanya udhamini mbele ya mwenzake. Udhamini una maana ya kukubali kuwajibika kulipa bila kuwa na njia ya uhakika ya kufanya malipo. Kuna watu ambao wanakuwa tayari kumdhamini mtu ili apate mkopo, kitu ambacho pia ni hatari sana, kinaweza kikamwingiza mtu kwenye matatizo makubwa. Ni jambo ambalo tunahitajika tuwe uangalifu, na tumesoma andiko ambalo linatuonya kwamba unaweza ukapata matatizo makubwa. Njia inayojulikana zaidi ya udhamini ni kusaini mkopo kwa ajili ya mtu mwingine. Yaani unasaini mkopo ule ili apate mtu mwingine. Sasa ile ina hatari sana katika maisha yako unapoingia katika masuala ya kumdhamini mtu. Lakini udhamini unaweza pia kuwa wa aina yoyote ya kukopa ambayo haina uhakika wa ulipaji. Hivi ni vitu ambavyo watu wengi wamevifanya wakakosea na wakajikuta katika maisha yao wanadaiwa bila sababu. Kwa hiyo tuwe waangalifu pamoja na huruma zetu tunazokuwa nazo, lakini tuliangalie neno la Mungu linatuonya nini. Njia pekee ya kuepuka udhamini ni kukopa kwa kutumia kitu chako cha thamani. Afadhali utumie kitu chako cha thamani ambacho kikiuzwa kitalipa deni bila kujali hasara pale kitakapochukuliwa. Yaani nafuu hiyo kuliko udhamini. Ingawa hiyo pia imewasababisha watu wengine washangae nyumba imechukuliwa, washangae vitu vyake vyote vimechukuliwa, lakini nafuu hiyo.